أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أيها الأحبة، أحييكم بالتحية الإسلام المبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kuzitaka rehma na amani zimuendee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia bila kusahau watu wa nyumba yake walio watoharifu. Tukiwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika masiku ya mwanzo kabisa katika kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao sisi sote kama Waislamu tunafahamu fadhaili zake, baraka zake na umuhimu wake kwa Waislamu. Mwezi ambao katika jamii zote za Waislamu ni mwezi ambao unaheshimika, kwa maana ya kwamba kila Muislamu akifika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, muonekano wake na tabia zake zinabadilika. Hii ni ishara inaonyesha kwamba watu wanafahamu ubora na thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taban ni hali ambayo si nzuri kwamba mtu alikuwa na haswali katika miezi mingine, ikifika mwezi wa Ramadhani ndiyo anaanza kuswali. Labda mtu alikuwa ni mdhulumati, anadhulumu watu katika miezi mingine, lakini ikiingia mwezi wa Ramadhani anaacha kudhulumu watu. Taban ni heshima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kama Waislamu ni lazima tuwe ni watu ambao tutapambika na sifa nzuri katika miezi yote 12 katika mwaka. Lakini hii inaonyesha ni kwamba tumeingia katika mwezi ambao yatakikana kuacha yale machafu na kufanya yaliyokuwa mema. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, lengo la nyinyi kufaradhishiwa kufunga la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hili ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea saumu. Kwa hiyo ndio maana tumezoea katika jamii zetu kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao watu wanabadilika katika mambo yao. Kuna watu wanaacha kufanya vitu fulani wakihofia mwezi mtukufu wa Ramadhani au wakiuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mwaka mwingine sisi wachache katika wengi, au wapo wengi wetu ambao tunawafahamu tulikuwa nao katika Ramadhani iliyopita, leo hii hatuko nao, ima Tuko nao kwamba bado wako hai, lakini wako kwenye vitanda wamelala, ni wagonjwa. Ima hatuko nao ni kwamba tayari tumekwisha wazika katika makaburi yao. Lakini sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake ametupa neema hii, ametupa fursa hii ya kudiriki tena mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu. Basi sisi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zanguni, ibada ya funga ni miongoni mwa ibada katika Uislamu, ni miongoni mwa ibada za kimatendo katika Uislamu. Lakini matendo yote ya Muislamu kuna kitu ambacho ni msingi mkubwa, ni lazima awe nacho katika matendo yake, na kitu hicho ni itikadi ya kile anachokifanya, kwamba itikadi ya mtu ina nafasi kubwa katika matendo yake, kwa maana ya kwamba wewe ukiwa unafanya jambo lililokuwa jema, lakini jambo hilo wakati unalifanya hauna itikadi nalo, yani imani na kitu hicho unachokifanya japokuwa ni chema, wewe hauna imani nacho. Na ndiyo maana katika hadithi mashuhuri Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema innamal a'mal binniyat, kwamba kitu unachokifanya ni lazima kiwe kimetanguliwa na nia, na hauwezi ukawa na nia na kitu wakati hauna itikadi nacho. Kwa hiyo maulama wanatuambia kwamba itikadi katika matendo ni msingi mkubwa sana wa tendo lako kukubaliwa. Bimaana kwamba imani yako au itikadi yako inaondoa suala la riaa annas, suala la kufanya kwa ajili ya kujionesha kwa watu, kwamba wewe unaweza kuwa unafanya jambo zuri, lakini lengo lako ni watu wakuone, lengo lako ni watu wa kuhesabu kwamba na wewe ni katika watu wamefanya matendo mazuri. Kwa hiyo nia ya kwamba nafanya kitu hiki kwa lengo la kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nia hiyo hauna. Au nafanya jambo hili kwa lengo la kwamba kwanza mimi mwenyewe jambo hili naliamini kwamba ni katika itikadi zangu. Kwa hiyo suala letu la saum ni tendo miongoni mwa matendo katika Uislamu, lakini ni tendo ambalo linalohitajia nia ya mwanadamu, ni tendo ambalo linahitajia itikadi ya mwanadamu. Kwamba leo hii tuchukulie kwamba mfano ulio hai, mtu ambaye asiyekuwa Muislamu naye akafunga, hali ya kuwa si Muislamu na wala hiyo somu yenyewe haitakidi, hana imani nayo, lakini akajiziwia kula na kunywa, akajiziwia vyote ambavyo vinavyoondoa saumu, ni kwamba mtu huyu hatokuwa na malipo ya saumu. Kwa nini? Kwa sababu hana imani na kile anachokifanya. Kwa hiyo itikadi katika matendo ina nafasi kubwa sana, na maulamaa wanaipambanua itikadi wakisema kwamba itikadi ina maana ya kwamba mwanadamu ni kufanya kitendo au ni kile kitendo anachokifanya yeye awe anakiamini, kwa sababu anasema yaishu kullu insani fi hadhihi dunya wa huwa yahmilu majmu'atan min al-afkari wal ara wan nadhariyat, kwamba sisi tunavyoishi katika dunia hii kila mmoja ana mkusanyiko wa fikra tofauti tofauti alizonazo, ana mkusanyiko wa mitazamo. Lakini mitazamo ipi? Allati yu'minu biha wa ya'taqidu annaha sahihatun, mitazamo, rai na nadharia ambazo mtu huyu anaziitakidi ya kwamba ni sahihi. Yani wewe katika maisha yako ya kila siku una vitu ambavyo unaviamini ya kwamba vitu hivi ni sahihi. Kwa mfano kuswali swala tano, Unaamini kabisa kwamba kuswali ni jambo ambalo ni sahihi na ni lazima kwa kila Muislamu afanyeje? Aswali. Hadhihi al-afkar wal ara hiya allati nusammiha al-aqida, kwamba mitazamo hizi na fikra hizi ndivyo vitu ambavyo vinavyoitwa kwamba ni itikadi. Kwamba watu mnaweza mkawa mnaongea jambo, mtu akuuliza wewe itikadi yako ni ipi katika swala hili, kwamba anamaanisha mtazamo wako ni upi. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya nini ya neno al-aqida, maulama wanavyolitafsiri na wakilibainisha. Kwa nini anasema mambo haya tunayaita ni itikadi kwa mtu? Liannaha tuhkam saitaratiha ala hadha al-insan fatuwathiquhu watarbituhu watashudduhu ilaiha, kwa sababu fikra hizi na mitazamo hii ndiyo ambayo inayohukumu ile saitara ya mtu katika nini, katika mitazamo hiyo, lakini vile vile inampa thika ya kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo ndiyo maana mitazamo na ara zikaitwa kwamba ni nini? Ni aqida. Watatamathalu fil usuli alkhamsa, lakini mitazamo hii na mitazamo na nadharia hizi zinaingia katika mitazamo au katika usul ambazo ni tano. Usul ambazo kwetu sote ni maarufu, ambayo usuli ya kwanza ni at-tauhid, ni kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Lakini usuli ya pili ni al-adl, ni kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu. Lakini ya tatu ni an-nubuwa, kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume katika dunia hii, na mitume hao huwa unawaamini kuanzia wa kwanza wao Nabiyullahi Adam alayhi salam mpaka wa mwisho wao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jambo la nne ni al-imama, usul au al-aslu min usuli din, miongoni mwa misingi ya dini ni kuamini uimamu, kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoondoka alituachia uongozi ambao utakuja kufanya mambo ambayo aliyokuwa akiyafanya yeye, utakuja kuendeleza kazi alizokuwa akizifanya yeye, al-imama. Lakini jambo la tano ni al-mi'ad, ni lazima uamini ya kwamba sisi sote katika dunia hii tupo leo hii tunaishi, na wale waliokuwepo kabla yetu na wale wataokuwepo baada yetu, sote tutaondoka katika dunia hii, na ipo siku tutafufuliwa na kila mmoja kuja kulipwa kile ambacho alichokifanya katika dunia hii. Kwa hiyo maulama wanasema kwamba akida ya mtu inaingia katika misingi hii mitano, kwamba matendo yote au imani yako ya vitu hivi vitano tunasema kwamba hii ni itikadi yako wewe, kwamba lazima uamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hiyo hiyo ni itikadi. Ni lazima uamini utume wa Mwenyezi Mungu, lazima uamini uadilifu wa Mwenyezi Mungu, ni lazima uamini uimamu baada ya Nabii Muhammad, na lazima uamini ufufuo. Haya mambo yote kwa pamoja tunaita kwamba wewe unakuwa na imani na vitu hivi, na hii ndiyo itikadi ulionayo. Lakini ma huwa al-irtibatu al-aqida bil insan, kwamba mafungamano ni yepi kati ya itikadi na mwanadamu? Kwamba leo hii wewe unaamini ya kwamba suala la kuswali swala tano ni amrul ilahi, kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeyote atakayoifanya basi analipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakayeacha ni kwamba ataadhibiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni imani uliyokuwa nayo. Je, ni mafungamano yapi yaliyopo baina ya imani na mwanadamu? Maulama wameigawa Mafungamano haya kati ya aqida na mtu katika mafungu mawili. Ya kwanza ni al-aqlu, aqlu al-insan, ni akili ya mwanadamu, lakini ya pili ni katika nini? Qalbul insan, katika moyo wa mwanadamu, kwamba imani hii au akida hii kwa mwanadamu inakuwa iko katika pande za aina mbili, ima katika akili au katika nini? Katika moyo wa mwanadamu. Au katika akili ya mwanadamu, nini wanakusudia? Maulama wanasema inna ma ya'taqidu bihi al-insan yatahakkam bimujmal ru'yatihi lilkauni wa lilhayat, kwamba kile anachokiamini mwanadamu yatahakkamu bimujmali ru'yatihi lilkauni wa lilhayat, kwamba hii ndiyo ambayo inayoonesha wewe mtazamo wako kwa nini katika dunia hii, lakini vile vile katika maisha haya ya dunia, kwamba leo hii ukiwa wewe una imani na kufunga, ni kwamba inaonyesha mtazamo wako kwenye hiyo nini, hiyo saumu unayoifunga. Walikulli ma yufakiru bihi, lakini inaonyesha mtazamo wako kwa kile unachokifikiria wewe. Haithu takunu la aqida hadira lada al-insan fi kulli fi'li yaqumu bihi au qararin yattakhidhuhu, kwa hali ambayo aqida ya mwanadamu inakuwa ipo katika kila kitendo anachokifanya mwanadamu au katika kila maamuzi anayoyachukua, kwamba ukifanya maamuzi fulani mtu anaona kwamba huyu amefanya maamuzi haya kwa sababu anaamini jambo hili, kwa sababu imani yake iko namna hii. Kiasi kwamba leo hii hata ukiwa katika jamii ya watu ambao si Waislamu, mtu akijua tu huyu bwana amefunga, moja kwa moja anajua mtu huyu ni nani? Ni Muislamu. Kwa hiyo ile kitendo chako kinakutafsiri ya kwamba wewe una imani ya aina fulani, kwamba wewe ukiwa una desturi ya kwamba umekaa na wenzako lakini ni multazim katika awamiri la, katika zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unazichukulia umuhimu. Ikifika wakati wa swala wewe uko msikitini, watu watakuchukulia kwamba wewe ni multazim wa nini? Wa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii itawapa picha ya kwamba wewe ni Muislamu uliokuwa safi. Kwa hiyo matendo yako yanatafsiri akida yako, kwa sababu akida ni kitendo ambacho ni batini, ni jambo ambalo lipo katika nafsi ya mwanadamu, lakini kinachodhihirisha akida yako ni nini? Ni matendo. Lakini kinachosababisha matendo yako yakubaliwe ni akida yako. Kwa hiyo hapa kuna mafungamano baina ya akida na matendo ya nani? Ya mwanadamu, kwamba akida inategemea matendo ili imtambulishe mtu akida alionayo. Kwa sababu leo hii wewe huwezi kuwa una imani ya swala tano lakini huswali na mtu akajua kwamba huyu ana imani na swala tano. Au tumekutana nikakuangalia nikajua huyu mtu ana imani na swala tano. La, takufahamu namna gani? Ni pale ambapo utapokuwa ni nini? Ni multazim na hiyo swala. Kwa nikikuona unakwenda kuswali najua kabisa kwamba mtu huyu ana imani na kile anachoenda ukifanya. Kwa hiyo akida inategemea matendo, lakini matendo pia ili yawe ni sahihi na uweze kulipwa na hayo matendo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kulipa nayo, anahitajia kuwa na akida na hayo matendo. Kwa hiyo hii ni katika aqlul insan, kwamba akili ya mwanadamu ina hukumu namna hii, kwamba ili uwe na imani, uoneshe imani yako ya saum ni lazima ufunge, lakini ili saumu yako iwe ni makubuli ni lazima uwe na imani na nini? Na hiyo saumu. Lakini kwa upande wa pili ni qalbul insan, ni moyo wa mwanadamu, kwamba tartabitu al-aqidatu bil insani min nahiyatain. Nahiyatul ula ni aqlul insan, lakini an-nahiyatu thaniya ni qalbul insan. Na kwenye moyo wa mwanadamu maulama wanasema yamtazu linsan. Kwa nini?
Biannahu yamliku ash-shu'ura bilhubbi walbughdhi walijab wa ghairu dhalik. Wa anwa'u ash-shu'uri hadhihi tartabitu aidan bima yahmiluhu min aqidatin, kwamba mwanadamu anajipambanua na viumbe vingine. Kwa nini? Kwa sababu yeye anamiliki ash-shu'ur, hisia, bilhub, kwamba anamiliki zile hisia za upendo, walbughdh, na chuki, kwamba mwanadamu ukimfurahisha anakupenda, lakini ukimchukiza anakuchukia. Kwa hiyo hizi ni hisia zilizoko kwa nani? Kwa mwanadamu, kwamba mwanadamu anamiliki vitu vya namna hii. Lakini vile vile mwanadamu huyu anamiliki al-i'jab, kwamba akiona kitu ambacho ni cha kustaajabisha mtu huyu anafanyeje? Anastaajabu kwamba kwa nini mtu huyu nilikuwa na mheshimu amefanya vitu vya namna hii. Kwa hiyo hivi ni katika vitu ambavyo vinampambanua nani? Mwanadamu na viumbe wengine. Wa anwa'u shu'uri hadhihi, lakini na aina za hisia za namna hii, tartabitu aidan bima yahmiluhu min aqidatin, zinafungamana na yale ambayo anayoyabeba mwanadamu katika yale anayoyaamini, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, katika suratu Ali Imran aya ya 173, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alladhina qala lahumun nas, kwamba wale ambao watu waliwaambia inna an-nasa qad jama'u lakum, hakika watu nyinyi wamekukusanyikieni, lakini mkusanyiko huo sio mkusanyiko wa nini? Sio mkusanyiko wa kheri, kwamba lengo lao ni baya kwenu nyinyi. Fakhshawhum, waogopeni watu hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fazadahum imanan, kwamba jambo hili baada ya kusikia taarifa hii watu hao imani yao ikazidi, kwamba kwa sababu wao wametukusanyikia, lengo lao ni baya, basi sisi imani acha ifanyeje? Iongezeke. Waqalu, na watu hao wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwamba anatutosha sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ni'mal wakil, naye Mwenyezi Mungu ndiyo mbora wa kutegemewa. Fasahibu al-aqida ar-rasikha la yakhaf bal yazdadu imanan wa sabran inda shadaid, kwamba miongoni mwa faida ya mtu kuwa na imani na kile anachokifanya ni kwamba mtu huyu kwanza huwa haogopi, lakini isipokuwa ni kwamba imani yake inaongezeka, lakini na subira yake inaongezeka. Yaani mtu ukija ukimhofisha, yeye ndio anazidi kuwa na imani. Kwa nini? Kwa sababu kile anachokifanya anakiamini. Lakini mtu utapokuwa unafanya kitu ukiamini, ni kwamba ukitishwa kidogo unaacha. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kile unachokifanya unakuwa haukiamini. Na kuna kisa maarufu ambacho kimekuwa kinatolewa kwamba bwana mmoja aliingia na panga msikitini. Alivyoingia na panga watu wakashtuka, wapo waliokimbia wakatoka kuona kwamba huyu mtu ameingia na nini, kaingia na panga. Na aliyakuwa watu walikuwa wako msikitini kwenye ibada ya swala, lakini baada ya kuingia yule bwana akamchukua mtu mmoja ambaye aliyekuwa miongoni mwa watu waliokuwa msikitini, akatoka naye nje. Dakika mbili yule mtu akarudi tena na panga limejaa nini? Limejaa damu. Na wale waliokuwa wamebakia na wao wafanyeje?
Wakakimbia. Lakini baadaye wanakuja kugundua kwamba yule mtu aliingia mara ya kwanza na panga, lengo lake alikuja kutafuta mtu akamchinjie mnyama. Kwa hiyo alivyokuja mara ya pili, alikuja tayari ile amalia ya kuchinja imeshafanyeje, imeshakwisha. Kwa hiyo anamtafuta mtu mwingine wa kuja kumsaidia kuchuna. Lakini watu walivyoona panga limejaa damu wakafanyeje, hata ibada wakaacha wakaondoka. Sasa hii inaonyesha nini? Ni kwamba bado imani zetu ni dhaifu ya vile vitu ambavyo tunafanyeje, tunavyovifanya. Lakini mtu mwenye imani iliyokamilika yuko radhi afe kwa kile anachokifanya. Kwa nini? Yeye anaamini kabisa kwamba kuliko kwenda kufa barabarani kugongwa na gari, ni bora afe msikitini akiwa na swali, kuliko kufa aliyakuwa akiwa amefungua. Mtu labda anakuambia lazima ule mchana wa Ramadhani, usipokula nakuua. Taba ni kwamba katika kadhia za namna hii kuna mambo mengi ya kuangalia, lakini wewe utakapokuwa thabiti katika imani yako, ni kwamba inaonyesha kwamba wewe imani yako unaiamini au kile unachokifanya unakiamini. Kwa hiyo hii ni katika faida ya nini ya itikadi katika matendo. Fasahibu al-aqida ar-rasikha la yakhafu bal yazdadu imanan wa sabran inda shadaid. Hiyo ilikuwa ni mafungamano ya aqida na mwanadamu. Lakini irtibatu la amali bil aqida, kwamba haya matendo yana mafungamano gani na aqida? Kwamba katika kipengele hiki tunaweza tukajiuliza swali, hal al-amalu ahamu au al-aqida? Kwamba tukizungumza ya kwamba mafungamano ya matendo na aqida, je, matendo ni muhimu au aqida ndiyo muhimu? Wama dauru al-aqida idha kana al-amalu alladhi yuaddihi al-insanu salihan wa sahiha, kwamba aqida ina nafasi gani wakati jambo analolifanya mwanadamu ni salihan, ni jambo jema, wa sahiha, na ni jambo sahihi. Ni kwa nini Uislamu tuwekee sharti ya kile anachokifanya mwanadamu awe anakiamini, awe na itikadi nacho? Ni kwa nini Uislamu usituhimize kufanya tu mambo yaliyokuwa mema, kwamba mtu anajua tu kwamba kuswali ni jambo jema akaswali tu pabila kuwa na itikadi nalo, au kufunga ni jambo jema, mtu akijisikia hata asiyokuwa Muislamu naye afunge. Ni kwa nini Uislamu utuwekee sharti la akida katika matendo, hali ya kuwa matendo anayofanya mtu ni matendo ambayo ni mema na ni sahihi? Maulama wanasema yandhuru lislamu ila alaqidati ala asasi annaha almi'yaru fi kauni alamali maqbulan, kwamba Uislamu unaitazama itikadi, unaitazama akida ya mwanadamu katika matendo anayoyafanya kwamba ni msingi mkubwa kukubalika matendo anayoyafanya. Kwa hiyo wewe utapofanya kitu ambacho hauna imani nacho, hauna akida nacho, kwa maana nyingine ni kwamba matendo yako ni nini? Ni habaa manthura. Hakuna chochote utachopata kwa sababu hauna imani na kile unachokifanya. Na ndio maana leo hii hauwezi kuona mwezi wa Ramadhani ukiingia asiyekuwa Muislamu naye akafunga. Hauwezi ukaona muda wa swala umefika asiyekuwa Muislamu akaingia msikitini kuswali. Kwa nini? Ni kwa sababu hata akija akiswali, hata akifunga, ni kwamba kwa mujibu wa Uislamu mtu huyu hana malipo ya aina yoyote. Ni paka pale ambapo atapokiri ya kwamba yeye anamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anamuamini mtume wake Na anaamini zote kila dharura min daruriyati dini alislam, kila mambo, jambo la lazima miongoni mwa mambo ya lazima katika Uislamu anayaamini na aweze kuyatekeleza. Mtu huyu anahama kutoka kwenye kutokuwa Muislamu anakuwa Muislamu, na matendo yake anayoyafanya yanakuwa yanakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maulama wanaendelea wanasema, fala yakfi likai yanala al-insan al-athar al-matluba min al-amal an ya'tiya bihi sahihan bal la budda min an yasdura anhu ala asasi al-aqidati as-sahiha, kwamba wewe kufanya matendo yaliyokuwa mazuri haitoshi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa yatakikana kuwa na itikadi na kile ambacho unachokifanya, na wala wewe imani yako tu ya kwamba na ni sahihi. Kwa mfano leo hii katika kadhia ambazo zimekuwa zikitokea sana, mtu anaamini ya kwamba Ahlul Bait Rasulillah ni waja wema, ni watu ambao wanastahiki kushika mansab baada ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu anaamini, na wapo waliofikia hatua wakaandika na vitabu kabisa wa kuthibitisha jambo hilo, lakini bado ye mwenyewe katika tasarufati zake unaona kabisa kwamba anawaweka Ahlul Bait pembeni, anawatanguliza watu wengine. Sasa wewe imani yako ya kuamini afu kwenye matendo tatbiki yake inakuwa ni khilafu na kile unachokiamini, pia hii ina mushkili katika matendo yako. Ni lazima matendo yaendane na imani yako, lakini vile vile imani yako iendane na nini? Na matendo yako. Hapa ndiyo itakuwa kwamba kuna ile irtibat baina ya matendo na itikadi. Lakini kama utakuwa unaamini vingine na unafanya vingine, ni kwamba kutakuwa hakuna mafungamano baina ya matendo yako na itikadi yako. Kwa hiyo usije kuwa unakuwa ni Muislamu, unaswali, unafunga miaka yote, lakini kumbe kile unachokifanya hakiko katika imani yako, au la, kile unachokiamini sicho unachokifanya. Kwa hiyo itakuwa unapiga mark time katika maisha ya dunia, na maisha yenyewe ni mafupi, na utakuwa haujatendea haki maisha ya dunia, kama anavyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kwamba dunia ni mazra, ni shamba, ni shamba la nini? La akhira. Kwamba wewe unapokuwa katika dunia hii hakikisha ya kwamba unafanya aliyokuwa mema atakufidisha mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Sasa utapofanya riaa annas, kwamba watu katika dunia hii wakuone wewe ni mtu fulani, lakini katika itikadi yako sivyo ulivyo, ni kwamba tayari unamcheza shere nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kile unachokifanya mbele ya watu kitakuwa hakina faida yoyote katika maisha yako, na utakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe ya kwamba imani zetu zinaendana na matendo yetu, lakini tusibaki tukiwa na imani ambazo matendo yake yakawa ni tofauti, kama anavyotuambia Al-Imamu Al-Baqir alayhi salam, anasema la yanfa'u ma'a shakki wal juhudi amal, kwamba wewe ukiwa unafanya juhudi ya kitu, lakini juhudi hiyo una shaka fulani, mathalan unatoka hapa unakata na tiketi unakwenda Karbala kufanya ziara ya nani? Ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, lakini bado una shaka na huyo Husaini. Unakufika mpaka Iraki, unakwenda Karbala, unakuta mamilioni ya watu wanamzuru al-Imamu al-Husaini, lakini we bado tu una shaka. Yani shaka yako haijaondoka na huyu Husaini, shaka yako bado ipo kwa yale yanayozungumzwa aliyofanyiwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam.
Kwa hiyo safari yako ya kutoka Tanzania mpaka unafika Karbala, Imamu anatuambia haitakunufaisha chochote. Kwa nini? Kwa sababu bado una shaka. Na wakati riwayati nyingi zinaonesha kwamba fadhaili ni nyingi za kwenda kumzuru al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Na ndio maana leo hii ukifanya miqiyas, ukifanya kuangalia idadi ya wanaokwenda ziara ya al-Imamu al-Husaini na watu wanaokwenda hija, hija ni watu wachache sana kuliko nini? Kuliko ziara. Ziara al-Imamu al-Husaini alayhi salam katika siku ya 40 ya al-Imamu al-Husaini watu wamekwenda wachache sana ni milioni 15. Yani katika usiku wa 40 watu wako katika mji wa Karbala. Lakini katika ibada ya hija taban ni kutokana na mambo ambayo sheria na kanuni zilizowekwa na wenye nchi yao, watu wamekwenda wengi sana ni milioni 4. Kwa hiyo utaona kwamba ni namna gani watu wanavyothamini au wanafata umuhimu wa ziara nani ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ziara ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam ni ziara ambayo haichagui tajiri wala maskini. Lakini leo hii ibada ya hija imefanywa ni ya matajiri. Ukiona matangazo ya ibada ya hija, kama huna dola 2000 huwezi kwenda. Watu wamekuandikia na gharama dola 2500 kwa Tanzania hapa zaidi ya milioni 6-7. Sasa wewe mwenzangu na mimi tunazitoa wapi? Labda tusubiri mtu atupeleke. Lakini ibada ya ziara ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam, kwenda kumzuru al-Imamu al-Husaini, kuna muda unahitajia ni afya yako tu wewe. Lakini utakula wapi, utalala wapi, hayo utayajua ukifika. Na unaweza ukala vitu ambavyo hata kwenu hujawahi kuvila. Unaweza ukalala sehemu ambayo hata kwenu hujawahi kuilala hiyo sehemu. Kwa nini? Kwa sababu umekwenda kumzuru al-Imamu al-Husaini alayhi salam, watu wanakupa huduma ambazo zote unazostahiki kupewa. Kwa hiyo mafungamano ya imani na matendo, al-Imamu al-Baqir anatuambia kwamba haitamfaa mtu chochote katika matendo yake ambayo yanakuwa amebeba shaka. Yani mtu ana shaka na kitu na yeye bado anafanya kitendo hicho. Kwa nini? Kwa sababu shaka haina nafasi yoyote katika nini? La yughni anil haqi shay'a, kwamba shaka haina nafasi katika maisha ya mtu. Kwa hiyo wewe ukiiweka shaka hiyo katika matendo yako, ni kwamba inakuja kuondoa malipo yako ya yale matendo unayoyafanya, kwa sababu imamu anatuambia huwezi kulipwa, haitakunufaisha matendo yako ambayo yameambatana na shaka. Inna faidata al-amal alladhi yaqumu bihi al-insan takunu bimada ma lahu min ta'thiri fi takamuli hadha al-insan, kwamba wewe unapofanya matendo haya, matendo unayoyafanya ndiyo yanayotakiwa yakupelekee kwenye ukamilifu katika maisha yako. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba matendo unayoyafanya yako yanaambatana na akida unayoiamini. Kwa nini? Kwa sababu matendo yako yana nafasi kubwa katika kukufikisha kwenye ukamilifu, katika kukufikisha kwenye muradul jiddi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa wewe kuja katika dunia hii. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba majini na watu isipokuwa nini? Lengo waniabudu. Kwa hiyo zile ibada unazozifanya ni lazima ziambatane na akida yako sahihi unayoiamini, ili uweze kufikia au kutimiza lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, hivi ni vipengele viwili ambavyo ni muhimu katika siku ya leo, nilipenda tuvizungumzie: mafungamano ya akida kwa mwanadamu, lakini mafungamano ya akida kwa matendo, kwamba matendo yako unayoyafanya ni lazima yaambatane au yaendane na kile unachokiamini, ili kuyafanya matendo haya uwe ni mwenye kulipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Usifanye kitu ambacho ni ibada ukiwa huna imani nacho, na wala usibakie na imani katika nafsi yako hali ya kuwa hauifanyii kazi. Usikubali kile unachokiamini usikifanyie tatbiq al-khariji, kwamba lazima ukitabikishe katika matendo ili kuonyesha kwamba wewe unaamini kitu fulani. Lakini utakapobakia nacho ni kwamba imani hii haitakunufaisha chochote, na wala ukifanya kitu bila kuwa na imani nacho pia matendo haya hayatakufanikisha au hayatakunufaisha chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa, mwezi ambao utakapofanya jema katika mwezi huu malipo yake ni tofauti na miezi mingine iliyopita. Mwezi ambao Nabii Muhammad anatuambia ni bora kuliko miezi mingine, lakini masiku yake ni bora kuliko masiku ya miezi mingine. Kwa hiyo ni lazima kile ambacho tunachokiamini tukifanye, na yale tunayoyafanya yatokane na imani zetu tulizokuwa nazo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.